Mambo Anita.
Na nani? Niko salama kabisa. Siko salama leo mama.
Kwa nini?
Sababu nashangaa tunaishi aje.
Anita, wacha nikuambie kitu kama hiyo, hata si tusafumilia kwa ploti hiyo kitu.
Ati? Aha.
Kuna jamaa alikuwa anaishi kwa ploti yetu, alikuwa anafanya hayo na yeye alikuwa anafanya na vijana tu hao wadogo wadogo.
Aha. Aha.
Sasa siku moja tukastukia watoto wamekuja in group, watoto tu wa shule wa class 8 vijana tu na mamawe, tukauliza ni nini mbaya, au vijana wakatoa siri ya huyu jamaa.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Watu jamaa anatudanganyanga, analala na sisi, anatupea pesa.
Mhm.
Sasa alilala juzi sijui na huyu beste wangu.
Mhm.
Sasa vijana wanasema akatupromise ati tukujie 200.
Mhm.
Sasa tulikuwa tunataka hiyo pesa yetu, sasa ndio tukashindwa. Na ni jamaa tu mzuri, tena ni mhandisi sana. Anita, hii dunia imeisha.
Eh? Kai. Ngojea, unajua watu, hebu niambie, me I can't believe these things. Mm-mm. Mm-mm. Unaishi aje bila kujua, bila kushuku? Unakosaje kushuku? Wanawake, how do you, unaishi aje na mwanaume kaa huyu kwa nyumba na haumshuku? That kila siku ni bwanako anakuja kwa nyumba, hauoni kuna kashida, kuna tashwishi? Haunotice pengine wanapendana sana na huyu rafiki yake? Haunotice uhusiano wao si wa kawaida? Unataka kuniambia ushuku hata kidogo? Wanawake tunasemanga sisi ni FBI, tunajua kila kitu. Ama pengine unajua unavumilia tu sababu umewekwa vizuri, pesa iko, hausumbuliwi, unasema mbona nisikae, ajihusishi na mimi, mbona nisikae. Kuna wanawake umekaa kwenye mahusiano kama haya, unanyamazia tu sababu maisha ni mazuri, kuna pesa nzuri, kwa hivyo unatulia tu pale, wewe ulishwe uvishwe, hata ukipata mtoto pengine si wake, haimhusu. Maisha yenu ni ya kujifanya. Zungumza nami Evelyn ukiwa Bungoma.
Ala ni dare.
Yes ma'am.
Wewe unashtuka.
Kabisa mami.
Sasa hata wanaume siku hizi wanaenda mpaka na kuku. Wewe unasema nini?
Sasa unanivunja roho zaidi, aki ya Mungu.
Kuku, ona sio kuku.
Kuku ya.
Ticket yani. Hata kama anaenda na kuku yenye tunakula ndare, why mwanaume mwenzake asiende naye? Wametuchesha na vituko vituko, sijui mademu wamewafanya aje. Huku hivi tuko na mwanaume andare alienda na kuku mpaka Kagenya.
Sasa jamani, hata kabla tuzungumze, unaanzaje wanaume kuku gai mami? Joan ukiwa USA.
Yes, Anita.
Hi Joan, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
Nataka kuchangia topic unaongea about homosexual.
Yes. Yes, nakusikia mami.
Sasa homosexual huku ni normal.
Mhm.
Watoto wako shule, kuna watoto wanaenda shule.
Mhm. Mhm.
As from class 5, class 4 mtoto ako normal kuongea about homosexual, kusema sex yake, like anaweza sema mi nataka kuwa msichana, naye ni kijana, nataka kuwa msichana, nataka kuwa lesbian, nataka kuwa gay.
Mhm.
So it's allowed here.
Mhm.
Hakuna kitu tunaweza fanya, na dunia imegeuka. Ni vile Kenya, I think Africa wana hide, but after US our hide, it's normal na wako allowed to practice that, na ukikataa that is called discrimination, so it's their right.
Mhm. Ni right yao.
Like ya mtoto kuja kuambia mami, mimi nimeamua mimi ni gay ama nimeamua mimi ni lesbian. Wanaenda shule na watoto wetu, marafiki zao. Sasa nikukalisha tu mtoto chini, mwambie hapana, unajua wewe ulizaliwa kijana, culture yetu allow that, you try, but akiamua naelekea hiyo njia Anita, that's it, hatuwezi geuka.
Mhm.
So ni maombi tu.
That is so so sad. Inafanya nikuwe sad that mtoto atasema hivyo. Inafanya nikuwe sad that kuna mwanamke mahali amevumilia kwa ndoa, anajua bwanake kabisa analala na wanaume wengine, lakini sababu unapata benefits utanyamazia na uishi hivyo.